Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo kisiasa humu nchini, kisha baadaye nakuwa nachanganua kabla tutamatishe kanda hii. Na vile nasema kila wakati katika mtandao wetu wa Omokenya TV huwa tunahakiki kila jambo kabla ya kulileta katika mtandao wetu, kwa sababu tunaamini transparency, yani uwazi kwa yale ambayo tunawaletea, na accountability, ukipenda uwajibikaji. Nashukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaje katika kiti cha enzi kwa support ambayo mumekuwa mkinipea kila wakati. Sasa watu wengi leo walikuwa katika likizo, ka holiday, kusherekea siku ya Jamhuri Day. Kwa miaka 61 iliyopita, kila mwaka tarehe 12 mwezi wa 12 wa Kenya huwa wanasherekea. Lakini Rais William Ruto aliweza kuaibishwa na kung'olewa kwa jukwaa na hotuba yake kutupiliwa mbali. Ni kipi hiki ambacho nazungumzia? Kabla niendelee, kuna kanda na kuwekea hewani ili tutazame kwa pamoja vile mambo ilivyokuwa. Naomba kabla ya kukuonyesha kila kitu vile mambo yalivyokuwa, naomba kushukuru wale ambao mnaendelea kunipiga jeki katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu, sikulazimishi, ila tu ninakuomba kwa unyenyekevu. Ikiwa unatazama, tupe a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Na asante, barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi kwa kutii ombi langu na barikiwa. Nasema asante. Aki nasema asante. Karibu. Hotuba ya rais husomwa kwa kila kaunti. Tuko na kaunti 47 katika jamhuri yetu ya Kenya. Na vile rais alikuwa Nairobi, katika kaunti ya Nairobi, hotuba yake ilikuwa katika kaunti mbalimbali. Lakini ni kipi hiki ambacho nazungumzia? Kulingana na gazeti la kenyans.co.ke limeweza kuripoti ya kwamba Nyandarua residents disrupt Ruto's speech from being read at Jamhuri event. Yaani, wakazi wa kaunti ya Nyandarua waliweza kutupilia mbali na kuingilia kati hotuba ya rais, wakasema hii haiwezekani. Katika kaunti ile ya Nyandarua, mazungumzo yalikuwa vizuri. Ikafika wakati county commissioner, kwa sababu ma county commissioner ama makamishna katika kaunti ndio husoma hotuba ya rais vile katiba inasema. Ikafika wakati kamishna wa kaunti ya Nyandarua kwa jina Mohamed Bare aliposimama kusoma hotuba ya Rais William Ruto, aliona kitu ambacho hajawahi shuhudia maybe. Watu wakasimama uwanja mzima na kuonyesha hapo kwa hiyo kanda ili ukaweze kutazama, msije mkasema ni maneno yangu. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Nyandarua. County Commissioner hakusoma ila hotuba ya Rais William Ruto, wakaanza kupiga makelele wakisema, "Hatutaki hotuba ya Rais William Ruto." Ai! Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Ikabidi kamishna wa kaunti aachane na kusoma hotuba hiyo kwa sababu wengi walienda katika public address kwa kipaza sauti wakang'oa. Sasa hotuba hii ya rais iling'olewa.
Mbio kwa sababu haikusomwa. Aibu iliyoje hii! Na katika kaunti ya Nyeri hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Wakazi vile wanasema wamechoka na uongozi uliopo. Sikiza, msije mkasema ni mimi.
President naisikia kabisa, kabisa, lakini ningemuomba tu kwa unyenyekevu aache kuongea na hasira. Hakuna kitu mzuri kwa saa hii pana.
Kwa majina naitwa Ali Toronto. Kwa ufupi, hiyo hotuba ya rais hata sikuwa attentive kwa hiyo hotuba kwa sababu mimi kwangu nimechoka sana. Nimechoka sana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Tuseme kwa mfano kama ni rais yule, huyu anaongea na kifua, ile maneno anaongea hatimizi. Siwezi hata sikiza kwa sababu hata nimechoka sana. Hata ukiangalia huko ni viti mingi kuliko watu wale wamesanya. Kuna watu, msitanganye watu, watu wamechoka, watu hata wa Nyeri wamechoka.
Kwa majina ni Lucy kutoka huku Nyeri. By the way, Ruto hakuna kitu anatusaidia. Tumechoka na wewe. There is nothing you have done. Tumechoka kabisa.
Now, I want to put this into perspective. Hii inamaanisha nini? Na hii si mara ya kwanza. Tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka huu, hotuba ya rais ilikataliwa katika eneo la Juja wakati Deputy County Commissioner aliposimama kusoma hotuba hiyo. Vile inaonekana, point number 1, watu ni kama wamechoka na uongozi uliopo kwa sababu tangu Kenya Kwanza iingie mamlakani ni miaka miwili na nusu sasa imepita, lakini ahadi nyingi ziliweza kutolewa na bado hazijatimizwa. Jambo hili limeweza kuwakera Wakenya wengi na kusababisha haya yote kuendelea. Point number 2, rais alipokuwa katika kaunti ya Taita Taveta aliweza kuzungumza hivi.
Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, kupinga hata miradi yoyote ya serikali. Hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga.
Hotuba hiyo ambayo rais aliweza kuitamka ama kuitumia na kusema Wakenya wameingiliwa na mapepo, wengi ni kama walionekana kukasirika. Nilikuwekea kanda hapo ukasikiza. Penye tumefika, washauri wa Rais William Ruto wameonekana na dai kwamba kufeli rais kwa sababu wanastahili kuchunguza, kufanya uchunguzi wa kina kujua ukweli halisi wa mambo ni kipi hiki ambacho kinaendelea, ili kupeleka ripoti kwa rais ili aishughulikie mara moja, na haya yote yatafikishwa mwisho. Kwa sababu kwa miaka mitatu ambayo imesalia, Wakenya wanaendelea kulalamikia uchumi, pesa haziko kwa mfuko, baadhi yao wamegeuzwa miguu juu, zile hela walikuwa nazo kwa mfuko kidogo zikamwagika, zikachukuliwa na mtu mwingine tofauti. Sasa uchumi hamna pesa, usambazaji wa pesa hapa na pale haupo. Haya yote yanachangia inflation, gharama ya juu ya maisha ndiyo chanzo kwa haya yote kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya. Lakini kwa kusema ukweli, Rais William Ruto, ndio tunakuheshimu kama rais, wewe ni kiongozi wetu, na hata Biblia inasema kiongozi yule ambaye yuko mamlakani aheshimiwe. Lakini maendeleo yakifanywa kwa kila eneo humu nchini, gharama ya juu ya maisha ikipunguzwa, madai ya ufisadi yafikishwe mwisho, mambo ya ajira yashughulikiwe, Nadhani rais atakuwa wa kwanza kupigiwa makofi ikiwa hayo yote yatatimizwa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude na kando yake kuna kengele. Bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.